Hey.
Habari yako?
Poa tu.
Mzima?
Mzima.
Karibu sana.
Asante.
You're such a beautiful woman.
Wewe pia ni handsome boy.
You're welcome. You're welcome.
Asante. Mbona unaniangalia hivyo? Macho yako makali, unanitisha.
Huna sababu ya kuogopa kwa sababu uko sehemu salama. Unajua kwa nini nakuangalia? Vitu viwili. Cha kwanza, siamini kama uko hapa. Alafu cha pili, nafanya comparison ya uzuri wako. Unajua, nikijaribu kuvuta kumbukumbu tulivyokuwa tunachati pale IG, zile videos, pictures ambazo ulikuwa unaposti, ulikuwa unaonekana mrembo sana. Kwa haraka haraka nikafikiri nikikutana na wewe labda unaweza ukawa tofauti. Lakini cha ajabu, nimekutana na wewe, urembo nilouona kule na hapa still the same. Baby, you are so cute.
Asante. Hata wewe pia nilivyokuwa nakuangalia na jinsi nilivyokukuta. Uko vizuri.
Unajua hapa ndani mimi nilikuwa naishi peke yangu. Maisha yalikuwa ni ya upweke sana. Ujio wako leo umeamsha hisia zangu na nafikiri ule upweke umekwisha sasa. Unajua, nataka tuwe mwili mmoja kama baba na mama. Nafurahi kwamba uko hapa na ninaamini maisha yangu na zile ndoto nilizokuwa naziota za kupata mwanamke wa kuishi naye leo zimetimia. Kwa hiyo nafurahi sana. Asante sana kwa kuja Dida.
Unachosema unamaanisha au unatania?
Sasa nawezaje kuanza kutania? Neno nakupenda kutoka kwenye kinywa chako kuja katika moyo wangu ni sawasawa na comfortability ambayo nilikuwa naiwaza kila siku ya maisha yangu. Furaha niliyokuwa nayo haielezeki. Nataka nikuahidi kitu. Uko tayari?
Kitu gani?
Ahadi yangu ni kwamba nitakupa mapenzi ya dhati. Alafu pia nitakuheshimisha kuwa mke wangu wa ndoa. Lakini cha mwisho nitahakikisha haujutii kukutana na mimi na pia haujutii kuamua kuishi na mimi. Kwa hiyo uko radhi na umekubali kweli kuishi na mimi?
Usijali kwa hilo. Mimi niko tayari kuishi na wewe.
Kwa hiyo umekubali?
Yes, na ndio maana nimekuja.
Asante sana babe. Nimefurahi. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nina furaha isiyo kifani. And then labda uniambie ungependelea nikakuchukulia kinywaji gani ambacho kitasuuza na kitaitakasa nafsi yako na utajifeel comfortable.
Mimi kinywaji ambacho napenda wewe, basi na mimi nitakipenda.
Okay. Ila kinywaji ambacho nakipenda mimi ni kinywaji kizuri sana, na ninaamini ukikitumia utakuwa unakitumia kila siku.
Sawa.
Acha nikakuchukulie basi.
Lisa, mambo vipi? Shwari, uko poa? Sasa chap chap kidogo, hebu nisaidie ile juisi yangu.
Oh, sawa.
Chap chap Lisa, muda sio rafiki.
Sasa leo iko nyeusi.
Lete hiyo hiyo usijali. Hakikisha ni ya baridi, nifungie kwenye mfuko.
Vipi maokoto yangu?
Andika kwenye daftari, utamalizana mwisho wa mwezi.
Wewe bwana Fred.
Ah, mzee baba.
Ndio bwana.
Unakuaje? Kama kawaida.
Ah.
Mambo nini?
Kama kawaida, mbona simu yako hapatikani?
Fresh. Napatikana mzee wangu. Napatikana, mbona niko hewani?
Ah.
Inawezekana mtandao ila napatikana.
Basi kuna sehemu kidogo hapa naingia, then nitakupigia tuajenge.
Ah. Sasa kabla hujaondoka, unakumbuka ile pisi ya Chuga nilokuonyesha? Mtoto yuko ndani.
Eh bwana.
Kashakuja.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Hakikisha mtoto arudi wapi? Arudi Chuga. Mtoto anabaki DC.
Yule mtoto Chuga arudi. Ninavyokuambia kwanza kaja, saizi kapumzika. Nimemuuliza baby nikuchukulie kitu gani? Kaniambia nichukulie kijuisi fulani cha baridi nipoze koo.
Sio baba, sisi hatupendi vindizi sukari, tunapenda ndizi Bukoba, watoto wenye
Ah, kabisa. Midude ile kama ya Harmonize ile. Wewe familia, takupa majibu.
Eh, wewe familia, hakikisha kwenye moja na mbili.
Ah, uhakika.
Babe, baby, babe. Ah, amelala. Baby, baby. Acha masiara bwana. Baby, baby. D, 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 D. Babe, baby, babe. D, D. Oh my God. Ah, D. Babe, baby, babe, baby, babe. Mbona huamki? Babe. Ah, shit. Babe, babe. Oh my God. Ah, shit. Babe, babe. Ah, shit. Ah, shit.
Oya Tanasi. Tanasi. Ah. Oya Tanasi.
Oya, oya, oya.
Da. Oya.
Mwanangu. Oya, oya.
Da. Da. Oya majanga mwanangu.
Oya, utuliza wenge kwanza. Shida nini?
Oya yule dem kazima geto mwanangu.
Amezima geto.
Kazima geto. Ah.
Sasa amezima vipi?
Mimi sielewi, narudi geto kazima. Ah. Oya mtu kanisaidie mwanangu. Ah.
Subiria basi. Ngoja achukue hata viatu.
Hatuna muda wa kupoteza, achana viatu mwanangu, nisaidie, twende.
Sawa.
Ah.
Sasa
Oya, twende mwanangu. Hali halisi ndo kama unavyoiona. Amezima.
Amezima kabisa. Nimemuita zaidi ya mara 10 haitiki mwanangu. Amezima.
Kwa Chuga amenyoka naona. Lakini Chuga bado anauhitaji. Basi bwana, ngoma itakuwa imezima hii.
Hali halisi ndo kama unavyoiona. Nimemtingisha zaidi ya mara 10 haamki.
Hapa nishafanya vipimo vyangu kaka.
Tunafanyaje?
Okay, fanya kitu. Ngoma hii watakuwa ine.
Sielewi mwanangu, nishapagawa. Hali halisi ndio kama hiyo unavyoiona.
Bwana. Bwana, watakaoniambia hata disco moja hujaipiga.
Babu, sijapata chochote. Kaniagiza juisi, nimerudi ndani nakuta tayari kashanyooka.
Bwana, ule mkafa wakati mbaya.
Babu, hizo story ukiniletea unanichanganya. Nimekuita mwanangu unisaidie, tunafanyaje?
Sasa kuna jamaa yangu inabidi nimpange mapema ili leo tuweze kushirikiana maiti iweze kutoka huko ndani isije kakunukia.
Sikiliza mwanangu, unaenda kumpanga saa ngapi wakati muda ndio huu? Mpigie sasa hivi tujue tunafanyaje.
Sasa mwanaume anakaza, mwanaume analiaje wewe bwana wewe?
Babu, mwanaume akilia ujue kuna jambo, mimi tayari nishapagawa.
Mtoto kanyoka, mtoto kisu, alafu anakufa muda ambao tunaenda kutekeleza ahadi ya Mungu. Tusikilizane. Iishi kwa katika mioyo ya watu watatu. Endapo siri itakapotoka sehemu yoyote utakuwa umetoka sehemu mbaya.
Brother, mimi siwezi kuharibu.
Siwezi kuharibu kwa sababu jambo hili linanikabili mimi na nyie ndo wanangu ambao mmenisaidia. Mimi nikiharibu nitakuwa nimejiharibia maisha yangu yote.
Yaani mwanangu utakuwa umezingua kinoma. Sijui unaelewa? Yaani utazingua na utakuwa umetuchoma wote hapa. Alafu uelewe sisi tuna familia ujue. Hatutoachana salama kabisa.
Nisikiza. Fei, naomba tuende. Wewe Roja, mimi na wewe tutaongea tu kutoka huko, sawa?